Ikiwa ni saa 7 ya usiku, muda huu ndio ambao ndugu yetu Haji Manara bwana ameweza kutoa proposal kwa mwanadada Zailisa na kumuuliza, "Will you marry me?" Wakati Haji Manara anaendelea na zoezi la kumvisha pete Zailisa, Nandy alikuwa yuko stejini ana perform live kabisa ule wimbo ambao ulikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Zailisa yuko too emotional baada ya kuvalishwa pete na Haji Manara. Jamani, anatamani kulia na kucheka at the same time. Unajua hili ni tukio kubwa eh?
Mie salama mzima, sina tausemi dada, umenishika kwa mzigo, pumzi sihemi dada, penzi si
Maskini Zai analia. Unajua kuna vitu viki happen kwenye life, unalia kwa vitu vingi. Unalia uko emotional, unalia huamini, unalia unaona ni bahati, yani unalia kwa sababu unaona kabisa kwamba mbona hii kitu kama sikustahili hivi. Nikukumbushe tu Zailisa ametokea katika familia very humble na mama yake leo amekuja, jamani, anafanana naye, nitakuonesha in the next video na utamuona. Sasa Zai ametokea katika background ambayo ni very humble for real. Hajazoea maisha ya hela, hajazoea umaarufu mkubwa ambao Haji Manara amekuwa nao, na yeye yuko na mahusiano na Haji, kwa hiyo ule umaarufu pia anaupata na yeye. Kwa hivi vitu kwake vimekuja kama anaona kama ni baraka fulani hivi, si unaelewa eh? Kwa hiyo Zai leo alikuwa na kila sababu ya kumwaga machozi. Zai amejitafuta muda mrefu sana mpaka kuja kujipata leo, ilikuwa sio rahisi, amepita njia nyingi sana. Jana nimewaonesha jinsi ambavyo Zai alikuwa anahangaika na mahusiano kabla hajakutana na Bugatti. So tunaomba Mungu basi kila kitu kiende sawa, wasije nao tena wakajini mkatakamba akapita bwana akafanya ya kwake. Tunaomba tu kila kitu kiende sawia, kiende sambamba kabisa na mategemeo yao na mambo mengine yaende vizuri kabisa. Lakini bwana, binadamu siku zote waga hakosagi cha kuzungumza. Haji Manara akiwa emotional kama Zai ambavyo yuko emotional, na ambayo duniani we live once, so tunatakiwa tuwe na furaha muda wote na usiruhusu mtu anayekupatia anayekuondolea utulivu wa moyo wako, amani ya moyo wako, usimruhusu kwenye maisha yako. Na ndio maana Haji amekuwa akioa na kuacha kila wakati, kwa sababu anatafuta mtu atakayempatia amani. Sasa watu hawakosi cha kuzungumza na katika upande wa comment bwana, baada ya hizi video kuachiwa, kumekuwa kuna watu ambao wametoa maoni yao juu ya kitu ambacho kinaendelea. Kuna huyu anasema, yani ukiangalia hii movie unaweza ukasema itafika hadi part 3. Da, hongera sana, mmejua kutuliza Watanzania. Huyu mtu amecomment kwa utani naona. Lakini kuna huyu anasema anavujikakamua kulia hata vinogi. Lakini huyu anasema kwamba kameramani umezingua kwamba wewe mfupi au kumbuka alirekodi hapo ni MC Pilipili. Kuna anasema kwamba wanawake ni wabaya sana ise, analia mpaka machozi lakini hayatoki kwa unafiki. Kuna huyu anasema kwamba mayatima wa mapenzi tunasonya tu. Wow, kiatu cha Manara ni kipya lakini hata chini kinaonekana. Hongera sana Haji Manara, boyfriend wa taifa. Watu wametoa pongezi zao nyingi sana kumwelekea Haji Manara kutokana na siku yake hii nzuri kabisa ambayo amemchumbia Zailisa pamoja na kutimiza miaka kadhaa. Kwa hiyo ni siku yake ya birthday.
Leo kwa ajili ya Haji Okay, so mi nitaiweka hivi.
Sasa. Yes. Okay.
Tumekutana hapa leo kwa ajili ya Haji.
Moment zimekuwa ni nzuri sana. Zai amefurahi, Haji unaona kabisa uso wake uko na real happiness ambayo inatokea rohoni kabisa, na huwezi kupata hii furaha kama ulinaye hakupatii furaha. So Zai ameenjoy kwa mambo ambayo yanaendelea, kwa matukio yanayoendelea ku happen pia katika maisha yake. Unajua kuna vitu ambavyo vina happen na unaweza usiamini eh? Yes, narudia kusema mara nyingi kwa sababu tukijaribu kuangalia background ya Zailisa unaona kabisa yani alikuwa anajitafuta muda mrefu na mpaka kufikia hapa kujipata sio rahisi. Wanaume wake wote wanaokuwa nao jamani, nyi wenyewe mnawaona si mmeona, lakini matukio ambayo amekuwa akimfanyia mmeyaona. Matunzo zero, mtoto wa kike.
Haki ya nani? Lakini tusiwalaumu kwa sababu kipato nacho jamani hakifanani. Lakini sasa ameingia katika mikono salama ya Bugatti, kwa nini asilie? Kwa nini asifurahi? Japokuwa watu wamekuwa wakitoa sana maoni yao kwamba inakuwaje Zai unakuwa na Bugatti, ameshaoa wanawake wengi, amewaacha, we ni nani mpaka udumu, utaachwa kama ulivyoachwa wenzio. Lakini Zai akasema no, mimi nimeshaamua, na amesema yes I do. Manara alipouliza will you marry me, so hakuweza kujifikiria mara mbili mbili, akajibu yes I do, na yuko tayari kuanza safari ya maisha na Haji Manara. Kama ambavyo mnaona mambo yamekuwa ni mengi. Diamond Platnumz kama kawaida yake ni rafiki mkubwa sana wa Haji Manara, naye pia ametokea kwa ajili ya kutoa support kwenye sherehe ya Haji Manara. Sasa Haji, hatutaki tena baada ya mwaka, baada ya miezi 6 kusikia unaoa mke mwingine. Haji no, watu wamechoka kuja kwenye sherehe kila siku bwana. Uwe ufanya awe wa mwisho kama ulivyotuambia kwa Rushaina atakuwa wa mwisho, japokuwa haikuwa hivyo, lakini basi jitahidi huyo awe wa mwisho. Mtoto mzuri mwenyewe unamuita twiga, alafu kesho tena tuje kusikia ngendembwe nyingine hatutakuelewa. Si unaona watu leo walivyopendeza Haji, sherehe ni gharama. Watu wamevaa nguo, watu wamevunja makabati, wameenda masaluni, wametoa muda wao kwa ajili ya sherehe yako. So please Haji, usije tena ukafanya maajabu na kualika watu katika sherehe nyingine ambayo haimuhusu Zailisa. Utalaaniwa na watu wa jua kali, wewe hutoamini, kwa sababu utakuwa umewa disappoint kwa namna moja ama nyingine. So guys, habari ndo hiyo na mambo ambayo yanaendelea ndo hayo. Zailisa wetu amelia mwenyewe, na hakikisha unaendelea kukaa karibu tu hapa na channel yetu kwa ajili ya kukupatia updates zote za matukio yote yanayoendelea, ikiwa ni pamoja na hili la mimba ya Paula kuonekana live live katika sherehe hii, lakini pia utapata kuona matukio yote ambayo yameweza kutokea, Diamond maajabu yake aliyoyafanya huko katika hiyo sherehe na speech pia aliyoizungumza utapata kuiona, lakini pia utapata kuona mastaa ambao walipata kupendeza zaidi kuliko, pengine tunaweza tukasema kuliko mastaa wote hapo ukumbini. Wapo mastaa fulani hivi ambao wao bwana wamejua kuvunja makabati, wamenyuka, tunaweza tukasema hivyo, wamenyuka. So next video tunakuja kuzungumza juu ya mastaa ambao wamenyuka kweli kweli katika hii sherehe ya Zailisa pamoja na Bugatti, El Bugatti. Kwa wale wapenzi wa katuni, msiache kuendelea kusubscribe channel yetu ya katuni, inaitwa Katuni Digital. Lakini pia wale wapenzi wa filamu, Bongo Movie Nyarugusu ndio page ambayo inaweka filamu kutokea kwetu. So hakikisha unapita huko kote kama wewe ni mpenzi wa filamu, katuni, basi usipitwe. Mimi sina la ziada na niwatakie wakati mwema. Bye bye.
Hayo kosa sio la kuzawa wala kulelewa, ya mambo ya uswahilini.